Hatuendi tena kushiriki, tunaenda kushindana. Timu tunayo, na ukimtoa tu Msuva na Mbwana Samatta, pengine wachezaji wote wanaobaki wanacheza ligi kuu ya NBC. Hii inaonyesha mpira wetu umekuwa. Mudathir anakaa katikati, anauwasha pembeni kule kulia na kushoto, Zimbwe na mwenzie Kapombe wamecheza mpira mkubwa. Nadhani leo Stars hakuna wa kulaumiwa zaidi ya kujipongeza. Tumefurahi taifa letu limerejea tena kushiriki mashindano ya AFCON mwakani, tukiwa katika majonzi kama taifa kwa kupoteza ndugu zetu Kariakoo. Nadhani Stars wametutoa kwenye hayo majonzi, at least kidogo wamerejesha furaha ambayo ilikuwa imepotea kwenye nyuso za Watanzania.
Bwana, mchezo tumeutazama, lakini Clement Mzize kuna wakati alionekana alitaka kutolewa, lakini akamwambia mwalimu tulia kwanza na naweza kuendelea. Hii inaleta tafsiri gani haswa? Mchezaji walikuwa wameshauvaa mchezo na wanautaka kwa udi na uvumba.
Kabla hata ya kuangalia hiyo scenario ya Clement kufanyiwa sabu na kukataa kutoka, angalia mpira ulivyoisha baada ya Stars kuqualify. Mzize alikuwa ana vibe la dunia yake, pengine alivyoondoka injury ilikuwa ni ndogo. Baada ya kumaliza kushangilia wote tulikuwa tunamuona Mzize anachechemea, mpaka mashabiki wengine wakaanza tarehe 26 itakuwaje? Nadhani Mzize ni kijana mdogo, anahitaji kupewa motivation kubwa, ndio maana umeona analipambania taifa. Anaona kama nikitolewa sasa hizi tena bado timu haijapata matokeo, kutakuwa na hali mbaya. Na mwisho wewe umeona kipindi cha pili kimeanza, ametolewa, ameingia Kibu naye amefanya vizuri. Ndio tunaposema anayetoka na anayeingia wanafanya uwiano ambao unalingana au unatofautiana kidogo. Mzize alikuwa superb kwenye kipindi cha kwanza, lakini pia substitution yake Kibu naye alikuwa superb sana, amekuja kuongeza mashambulizi, na kama Simoni leo angekuwa yuko very serious, Simoni pengine alikuwa anaondoka na hat-trick. Kakosa nafasi ya wazi kipindi cha kwanza, kipindi cha pili kiliporejea mwanzoni kakosa nafasi kabla ya kuja kufunga goli la ushindi na lililolipeleka Stars katika hatua za kwenda kushiriki kabisa kule Morocco mwakani. Nadhani tumeonyesha umma kwamba Msuva bado ndio tegemeo kwenye timu yetu. Kuna nyakati alikuwa hana timu tukaongopewa, tukaambiwa Msuva hana timu, hapaswi kuitwa. This time Msuva ameitwa, umeona kuna kitu amekionyesha na mpaka sasa hizi amecontribute karibu magoli 3 mpaka 4 tokea amerejea kwenye timu ya taifa. Sisi kama Tanzania tuna furaha ya hali ya juu. Vijana wamepambana, bonus ya mama wanaenda kuitumia ipasavyo, kwa sababu kuna ile kutumia na kuna kuitumia ipasavyo. Stars wametufurahisha, yani mimi binafsi Stars wamenifurahisha kwa mara ya kwanza kuanzia game inaanza mpaka inaisha.
Goli moja ambalo tumelipata, nadhani tulikuwa tuna uwezo wa kupata zaidi ya goli moja kutokana na namna ambavyo mchezo uliutazama.
Yes, ndio maana nimekwambia Simon peke yake angeweza kuondoka na hat-trick. Kuna mmoja amekosa Mbwana, Clement pia kuna attempt aliifanya ikawa off target. Tulikuwa superb kwenye maeneo mengi mno mno mno. Nimeona mshambuliaji wao yule Wagine alikuwa anasifiwa na waandishi wa habari. Kuna mwandishi wa habari akasema hata piga on target. Nadhani yule alikuwa ashasoma akili ya Bacca na Job wataenda kufanya nini uwanjani. Kweli mechi imeisha, hana hata on target. Tunaheshimu kiwango chake na namba alizoziandika hivi karibuni akiwa na timu yake ya Borussia Dortmund pale Ujerumani. Lakini kwa Stars, kwa partnership ya pale nyuma ya Job, Bacca, Kapombe na Zimbwe, kijana ameshindwa kupiga hata on target. Maandiko yametimia, Stars tunarudi kujipanga. Na hii ndio Stars ambayo tulikuwa tunaitaka siku zote. Wachezaji wanapambana kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Yaani leo hauwezi ukamrate mchezaji yoyote wa Stars kuanzia kwa goalkeeper mpaka kwa mshambuliaji chini ya 5. Kila mtu kafanya majukumu yake. Mudathir binafsi kwangu ndo man of the match. Amekata shanga nyingi sana pale katikati. Watu wameteseka. Kabla ya kuangalia Stars imeshinda vipi, lazima pia uangalie Guinea walikuwa stopped wapi. Guinea wamezimwa mashambulizi yao yote na Mudathir. Yaani huku Bacca alikuwa kazi yake tu kuosha, lakini mipango mizima ya Guinea Mudathir alikuwa anaistop. Amekata shanga nyingi sana katikati, na kwangu mimi ndio man of the match. Ukiacha yeye kuto kuonekana amefunga goli au impact yake, unajua watu wa mpira mara nyingi tunaangalia namba, assist, goli, lakini Mudathir alikuwa superb sana.
Goli ngapi, assist ngapi?
Yaani Mudathir alikuwa superb sana, kwangu mimi ndio man of the match.
Bwana, tumemwona pia kocha wa Young Africans, tusisahau kukuuliza hili pia, kwa maana Sead Ramovic, kocha mpya anaingia kwenye mechi ya Stars. Unafikiri ilikuwa ndo kazi rasmi ya kocha inaanza kuanza kuwatafuta wachezaji wake na kuangalia namna ambavyo wanaweza kuwa, kwa sababu kulikuwa na wachezaji wengi wa Young Africans ambao walikuwa wanacheza?
Na kwa viwango vya leo vya wachezaji ambao wa timu yangu walipata nafasi Stars, wameonyesha viwango vikubwa sana. Kwa kama kule Avic Town alishakuwa na kikosi chake, saizi anabadilisha mawazo, anakuja na kikosi kingine. Kamuona yule Job Vic, kamuona yule Back Vic. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndo ataamua aje aanze kucheza na kina nani. Sisi kama timu ya Yanga tuna uhakika na kila anayeanza. Hata yaaminiwa na mwalimu kikosi cha kwanza, sisi tuna imani naye vibaya mno. Hapo hujamuona Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pengine sisi tunatamani kumuona pia akiwa anacheza. Kwa hiyo timu ya Yanga ni kubwa na ina wachezaji wengi, tegemea kuona makubwa. Leo kikubwa tuendelee kushabikia Stars kwa sababu Stars imequalify. Kuanza kuleta stories za Yanga haipendezi. Yanga tutaanza kuanzia kesho, kesho kutwa mpaka mechi ya tarehe 26. Leo tuna furaha, ukiacha majonzi ya kule Kariakoo, tunarejea tena kuipata furaha kama Watanzania. Tumefurahi, wachezaji wametufurahisha, mama ametufurahisha, tumeingia bure kwa wingi, uwanja umejaa. Nadhani kila mtu ana furaha, anaondoka uwanjani akiwa amefurahi, timu imemfurahisha. Sasa hizi unaweza ukajimwamba fai Tanzania nipo AFCON, Guinea hayupo, timu kama Ghana halipo, ila sisi tupo. Lazima uappreciate mpira umekuwa, na sisi tunaishukuru serikali, TFF, bodi ya ligi, kila mtu aliyechangia Stars kwenda katika AFCON Morocco kule mwakani.
Last ball, nafikiri tunafanikiwa wapi haswa timu ile kufuzu tena kwa mara nyingine?
Mbinu za mwalimu, wachezaji pia wameongezeka viwango. Stars zamani iliyokuwa inashiriki ni tofauti na sasa hizi. Sasa hizi yule Mudathiri ni African quality. Yule Faisal sasa hizi zile turn up zake zile za kuwatesa wachezaji katikati ni za Ulaya. Kila mtu ameimprove, lazima tuwe wawazi. Hauwezi ukamsifia mtu mmoja ukaisifia management ukaacha technical bench. Hauwezi ukaacha technical bench ukawasifia wachezaji. Lazima pia usifie na mbinu za kocha Morocco. Yaani kila mtu ameplay part yake. Hata mashabiki kabla goli lijafungwa, kuna nyakati uliona tunapiga makofi uwanja mzima. Kwa hiyo kila mtu ameplay part yake. Hata nyewe waandishi wa habari mmeplay part yenu. That's why sisi tunarejesha tena timu AFCON na tunaenda this time, nimekwambia tunaenda this time kufanya nini? Kushindana, hatuendi kushiriki. Trust me, Stars kama watafanyia kazi marekebisho ambayo tulikuwa tunaona makosa wanayafanya wakienda AFCON, tunaiona robo finali. Wewe ushazoea kuona sio Cape Verde, sio kuona Equatorial Guinea, sio kuona kina Ghana, sio kina Mali wanaenda kucheza robo finali.
Unaenda
Stars tunamaliza kwenye kundi wa mwisho. Sisi tunaenda AFCON kule Morocco, tunaenda kushindana na yani kama tukianguka sana watatu, hatumalizi kwenye kundi wa mwisho. Hilo kundi wampe Stars, wampe labda wa kwanza awe Stars, wa pili awe Morocco, wa tatu awe Tunisia, wa mwisho awe Egypt. Stars amalizi wa mwisho. Yaani kariri hii timu iliyotupeleka AFCON kule Morocco mwakani, watupe kundi lolote, kundi liwe moja, Tanzania awepo, Misri awepo, Morocco awepo na Kameruni awepo. Stars amalizi wa mwisho. Sijasema Stars ana qualify kwenye hilo kundi, ila Stars amalizi wa mwisho.
Bwana, sawa sawa.
69 Media.